Yani rekodi mbaya mbaya sana kupata kadi mbili nyekundu, hata ingekuwa moja bado ni rekodi mbaya, na hili lazima tuzungumze na wachezaji wetu ya kwamba kwanza wanaitia doa Simba Sports Club. Timu kubwa haitakiwi kuwa na makosa ya kizembe kama hayo. Mechi ya kwanza tumepata kadi nyekundu, mechi ya pili kadi nyekundu, tena kwa rafu ambazo sio rafu za kimpira, ambazo hazikuwa lazima mtu kuzifanya. Kumpiga mtu kiwiko haina lazima ya kuifanya. Kuruka teke haina sababu ya kufanya. Ingekuwa unamzuia mtu asiende kufunga na vitu kama hivyo, tungeweza kukuelewa ya kwamba umefanya kwa ajili ya kuiokoa Simba, lakini kwenda kufanya matukio ambayo si ya kiungwana, si ya kimpira, ili jambo halikubaliki na lazima kama uongozi tuzungumze na benchi la ufundi, wazungumze na vijana wao waepukane na makosa kama hayo, lakini lazima wachezaji waelewe ya kwamba mambo yamebadilika hivi sasa. Unaweza ukamdanganya refari asione, lakini uweze kuidanganya video support. Na hata ukiangalia matukio yote ambayo tumeadhibiwa kwa kadi nyekundu, yote waamuzi hawakuona, lakini video support ikaja ikaona. Kwa hiyo hakuna sababu ya kufanya ujanja ujanja kwenye mechi, kwa sababu yako macho mengine ambayo wewe huyaoni, lakini yanakuja kukuadhibu baadaye. Lazima tuzungumze na wachezaji wetu, hili halikubaliki hata kidogo. Kwanza wanapopewa kadi nyekundu unaumiza wachezaji wenzio, unaitesa timu, lakini unaidhoofisha timu kuelekea mechi inayofuata. Na leo umeona kwenye kipindi cha kwanza tulikuwa kwenye kiwango bora kweli kweli, tumemkamata Pamba kiasi cha kuweza kumfanya chochote ambacho tunataka kumfanya hii leo, lakini baada ya kadi nyekundu timu ikapotea, timu ikarudi chini, tukaanza kupokea mashambulizi na hatimaye wakapata goli. Yote hayo ni madhara ya kucheza pungufu. Kwa hiyo hatuwezi kufumbia macho hili kama viongozi, lazima tukae tuzungumze na wachezaji wetu waachane na matukio yasiyokuwa na ulazima katika mchezo, wanatugharimu.